Watu hapa mnaishi kwenye ndoa ambazo si za kwenu, na tumewashauri achana nao, hamtaki. Sasa watu kama hao ni ngumu kuwa salama kwenye maisha yao. Lazima utoke kwenye dhambi ndio uendelee kusali. Hatuwezi kuwa na washirika wanaokaa na wake za watu. Hatuwezi kuwa na washirika wanaokaa na waume ambao sio wa kwao. Hatutaki MJI WA RAHA. Kama umeambiwa hutaki, hama, nenda sehemu nyingine, wanatuletea nuksi. Ndio matatizo hayo mnayaingiza kwenye maisha yenu. Unapokuwa unashauriwa, hata kama kitu ni kizuri, wokovu ni gharama, lazima uache. Yesu anasema nimekuponya, lakini usirudie tena kutenda dhambi. Leo naponywa, alafu unaenda tena kwenye dhambi tena. Manake ni kama linguruwe lililooshwa, baada hapo naingia tena kwenye matope. Manake kama umeokoka, ulifunga ndoa na mke wako yupo na hutaki kurudia naye, mke wako yupo, kaa kama ulivyo. Ukienda kwa mwanamume mwingine au mwanamke mwingine, unaingia kwenye tope. Wewe ni kahaba kama makahaba wengine. Natuletea kichefuchefu.